Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 simulizi Mpango wa Siri msimu wa pili. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Matayo Murumbi alikuwa ameingia katika misheni ya kumtafuta Devota mara baada ya kucholeshwa kwamba yupo katika bustani ya mapumziko na bibia kutoka ndani ya CIA. Alipofika mahala pale, Matayo Murumbi akawa anajiuliza kwamba Devota anafanya nini hapa bustanini? Mbona imekuwa ni muda mrefu aondoke eneo hili? Kuna mtu anamsubiria au? Akajiuliza Matayo wakati akiwa anaegesha gari, akashuka na kuanza kufuatilia simu ile kwa tahadhari kubwa sana. Alifika hadi sehemu ilionyesha katika ramani kwamba ndipo simu ilipo. Eneo lile hakukuwa na mtu, kulikuwa na viti tu vya mbao vya kupumzika lakini vilikuwa vitupu. Where is she? Akajiuliza Matayo akiwa anaangaza kila upande kwa tahadhari kubwa, lakini hakukuwa na mtu yeyote katika eneo lile. Kilichomshangaza ni kwamba bado aliendelea kuiona simu ile katika eneo lile. Akaamua kuipiga ili kupata majibu, na mara akasikia mlio wa simu katika maua ambayo ilikuwa iko pembeni ya kiti cha kupumzikia. Akapekua maua na kuikuta simu. Damn you Devota, akasema Matayo kwa hasira kweli kweli. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4. Ungana nami katika sehemu hii hapa ya simulizi Mpango wa Siri iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK na kusimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kilijiri. Kumbuka tu kwamba ndani ya S-Mix hapo naipata mpaka mwisho msimu wa pili. Kama unatumia iPhone kupitia 0677062012 unaipata mpaka mwisho pia. Tuende pamoja kujua nini kilijiri ndani ya simulizi tamu kweli kweli itwayo Mpango wa Siri. Kujua nini ilikuwa siri ndani ya mpango huu. Twende pamoja. Huyu mwanamke ni mjanja sana na inaonekana mbinu nyingi sana za kijasusi anazifahamu. Alijua kwamba tunaweza kumfuatilia kwa kutumia simu hii, ndio maana akaja kuitupa hapa ili kuweza kutupoteza mwelekeo. Huu sio mwisho Devota, nitakupata tu. Yaani muda wako unahesabika. Akawaza Matayo na kumpigia simu Gosugosu akamweleza kilichotokea. Huyu mwanamke ni mjanja sana, anafahamu mbinu za kijasusi na hata hivyo atapatikana tu muda sio mrefu. Vipi hali ya Ruby? Matayo akauliza. Bado daktari yuko hapa anaendelea kumwangalia tu, anasema kwamba maendeleo yake ni mazuri. Akasema Gosugosu. Sawa Gosugosu, nitakupigia tena baada ya muda Akasema Matayo na kukata simu. Devota hakuondoka na simu hii kwa ajili ya kuja kuitekeleza hapa. Lazima kuna mtu ambaye aliwasiliana naye. Akawaza Matayo na kuangalia katika kumbukumbu za simu ambazo kazi zimepigwa, lakini hakuwa na rekodi zote zile. Amefuta rekodi zote za mawasiliano. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna mtu alikuwa amewasiliana naye na ndio maana amefuta kila kitu. Akawaza Matayo na kumpigia simu Sasha. Sasha, samahani kwa kukusumbua tena. Nimefuatilia simu ile na kuipata, lakini nimeikuta ikiwa imetelekezwa na aliyekuwa ameichukua hayupo. Nataka unisaidie kuweza kujua namba ya mwisho kabisa kuwasiliana na simu hii hapa usiku ilikuwa ni. Akasema Matayo, na Sasha akamwomba asubiri kidogo. Upande mwingine wa simulizi, gari dogo la rangi nyeusi likasimama nje ya nyumba moja hivi ya ghorofa moja. Devota akashuka na kumlipa dereva fedha, alafu akatembea kuelekea katika geti. Akabonyeza kengele ya getini na baada ya dakika 2 mlango mdogo wa geti ukafunguliwa na msichana ambaye alikuwa anamfahamu Devota. Karibu sana Devota, akasema yule msichana, na Devota hakujibu kitu, akaongoza moja kwa moja kuelekea ndani. Aliingia sebuleni na kumkuta mwanadada mmoja hivi mweupe sana ambaye alikuwa yuko sofani amejilaza akitazama runinga. Devota, karibu sana, akasema yule mwanadada na kuinuka akakaa. Nashukuru sana Bella, akasema Devota na kukaa huku akiwa anafumba macho kwa maumivu. Devota, you okay? Akauliza Bella. I'm okay, usihofu, akasema Devota. Utakunywa kinywaji gani? Akauliza yule msichana ambaye alikuwa amemfungulia geti. No thank you, akajibu Devota. Devota, kuna tatizo gani? Si kawaida yako kufika hapo usinywe hata maji, akauliza Bella. Jenny, samahani, naomba nizungumze na Bella. Devota akamwambia yule msichana, na alipotoka akamfuata Bella pale sofani. Bella, watoto wako wapi? Akauliza Devota. Wamelala, kuna nini kwani? Akauliza Bella kwa wasiwasi sana. Sina muda wa kuelezea kwa sasa, lakini naomba uondoe watoto wako, tunaondoka. Tunaondoka? Tunakwenda wapi? Mpo katika hatari kubwa sana. Kuna watu ambao wanajiandaa kuja kuwachukua watoto wako hapa. Please Bella, sina muda wa kuelezea, tafadhali hebu jiandae tuondoke, akasema Devota. Devota, sikuelewi. Nani ambao anataka kuja kumchukua mwanangu na kwa nini labda? Akauliza Bella. Bella, tafadhali tusiendelee kupoteza muda. Nitakueleza mbele ya safari. Jiandae tunaondoka, akasema Devota. Hapana Devota, siwezi kuondoka hapa hadi utakapoeleza kwamba kuna tatizo gani, akasema Bella. Devota akafungua vifungo vya shati lake alilokuwa amelivaa na Bella akashuka sana. Umefanya nini? Nimeshambuliwa na watu ambao wanapanga kuja kuwachukua wanao. Tafadhali Bella, naomba uniamini na ufanye kama ninavyokuelekeza, akasema Devota, na Bella akasimama akabaki akiwa anamwangalia Devota. Kaiser anafahamu swala hili?
Sina mawasiliano yake. Naomba nipe simu niwasiliane naye tafadhali, akasema Devota, na Bella akazitafuta namba za simu za mume wake na kumpigia, lakini simu haikuwa inapatikana. Hapatikani katika namba zake za simu, akasema Bella. Hata mimi nimemtafuta katika namba zake za simu na hapatikani. Nenda kajiandae Bella, wale jamaa watafika hapa muda si mrefu. Tutamjulisha Kaiza jambo hili, akasema Devota. Bella akaenda chumbani kwake akawatazama watoto wake mapacha waliola katika kitanda pembeni ya kitanda chao kikubwa. Siko tayari mtu yeyote ahatarishe usalama wenu. Ninawapenda kuliko kitu chochote kile, akasema Bella na kufungua drawer katika meza yake ya vipodozi, akatoa kitabu akatafuta namba fulani hivi ambazo mume wake Kaiza alimwelekeza atumie kumpigia kama kutakuwa na dharura. Akaandika katika simu na kupiga simu, ikapokelewa haraka sana. Bella, kuna tatizo? Akauliza Kaiza baada tu ya kupokea simu. Kaiza, nimekutafuta simuni upatikane. Nilikueleza utumie namba hizi kama kuna dharura kubwa tu. Kuna tatizo gani? Akauliza Kaiza kwa ukali kidogo. Kaiza, kuna jambo limetokea hapa nyumbani muda huu. Amekuja Devota. Devota? Kaiza akashtuka sana. Ndio. Amekuja hapa muda sio mrefu na amenitaka niwakusanye watoto tuondoke. Anadai kwamba kuna watu ambao wanapanga kuja kuwateka watoto. Kuwateka watoto? Kaiza kauliza. Ndio, anadai hivyo kwamba kuna watu ambao wanataka kuja kuwachukua watoto, akasema Bella. Bella, nisikilize vizuri. Mwanamke wewe ni mwongo mkubwa. Kaiza, nini kimetokea? Akauliza Bella. Bella, naomba unisikilize tafadhali, akasema Kaiza. Katika drawer langu dogo hapo kuna bastola. Iko humo. Nilikupeleka katika mafunzo ya kutumia silaha nikiamini kabisa nyakati kama hizi zinaweza kujitokeza. Nataka uichukue hiyo bastola ufanye kila unaloweza kuwalinda watoto wetu. Jitahidi kuvuta muda, kuna watu ambao nitawatuma hapo sasa hivi wanakuja kumdhibiti Devota. Mwanamke huyu ni hatari mno, wala usimpe nafasi ya kukaribia watoto wetu. Umeelewa Bella? Akauliza Kaiza. Kaiza, I'm so scared. Umeniogopesha sana. Usiogope Bella, tafadhali kuwa jasiri. Devota sio mtu mzuri na ukimpa nafasi ataondoka na watoto wetu. Tafuta namna ya kuweza kufanya kuvuta muda wakati timu niliyokuwa nimeituma hapo inakuja hapo muda sio mrefu, akasema Kaiza. Sawa Kaiza, ngoja nijaribu, akasema Bella na kukata simu akavuta pumzi ndefu. Kuna nini kinaendelea? Devota amekuwa ni kiongozi wa Kaiza na amekuwa akifika hapa mara kwa mara na amekuwa ni rafiki yetu mkubwa. Nini kimetokea hadi Kaiza akatamka maneno yale? Lazima kuna swala kubwa limetokea. Ngoja nifuate ushauri wa mume wangu, yeye ndiye ambaye anayejua kinachoendelea huko katika shughuli zao. Mtihani kwangu ni namna ya kuweza kumdhibiti Devota hadi hao watu watakao wametumwa na Kaiza watakapokuwa wamefika. Sina uwezo wote wa kuweza kupambana, lakini nitafanya kila niwezavyo kwa ajili ya wanangu. Siwezi kabisa kukubali Devota akawachukua wanangu. Anataka akawafanyie nini? Akajiuliza Bella wakati akiwa anafungua drawer na kutoa bastola, akaitazama na kuvua gauni refu ambalo alikuwa amelivaa, kisha akavaa suruali ya jinsi na fulana pana refu hivi. Akachomekea bastola ile kiunoni na akajitazama katika kioo, bastola ile haikuonekana. Akashuka chini. Devota alipomuona Bella ameshuka akasimama. Bella, tayari umeshaandaa watoto? Akauliza Devota. Devota, kuna kitu naomba nisaidie, akasema Bella na kupanda ngazi. Devota akamfuata kwa nyuma. Waliingia katika chumba ambacho hakikuwa na kitu, kilikuwa kinafanyia ukarabati. Nikusaidie nini Bella? Akauliza Devota. Mara Bella akaitoa bastola kiunoni mwake na kumwelekezea Devota. Naomba piga magoti tafadhali, akasema Bella kwa ukali sana. Bella, unataka kufanya nini? Weka chini bastola tafadhali, akasema Devota. Devota, piga magoti chini haraka sana, akasema Bella. Bella, please. You are doing a mistake, akasema Devota. Devota, sitaki kabisa utani katika hili. Piga magoti, inua mikono juu, akasema Bella. Bella, you won't shoot me. Please put your gun down. This is a mistake. Alimwambia kwamba Bella, huwezi ukanipiga risasi, weka bastola chini na hii ni makosa, akasema Devota akipiga hatua moja kutaka kumsogelea Bella. Devota, tafadhali usinisogelee. Ukijaribu kupiga hatua moja nitakuchapa risasi, akasema Bella. Na Devota akamtazama na kusema, no Bella, you won't shoot me. Nimekuja kukuokoa wewe na familia yako. Nimekuwa karibu na familia yenu na ndio maana siko tayari kabisa watoto wako malaika wasiokuwa na kosa waingie katika mikono ya watu wabaya. Tafadhali weka chini silaha yako Bella, akasema Devota. Devota, piga magoti, akafoka Bella. Bella, kwa nini unakuwa mbishi? Weka silaha yako chini tafadhali na unisikie kile ambacho nitakachokisema. Watu wabaya wanawatafuta wanao, akasema Devota. Kwa nini wanawatafuta wanangu? Akauliza Bella. Sikiliza Bella, kuna jambo kubwa ambalo linaendelea hivi sasa hapa nchini na linahusisha idara yetu. Kuna watu ambao wanataka akasema Devota akiwa ameelekeza macho yake kama kinyonga katika bastola ambalo alikuwa ameshika Bella. Devota, don't move, akasema Bella. Weka bastola chini Bella, akasema Devota akipiga hatua ya pili. Devota, nitakupiga risasi tafadhali, akasema Bella. No Bella, you won't shoot me.
Huwezi kunipiga risasi, akasema Devota na kuinua mguu. Kabla hajaweka mguu chini akasikia mlio wa risasi. Jicho la Devota lilikuwa lipo katika kidole cha Bella na alifahamu Bella anakwenda kupiga risasi, akawahi kujirusha pembeni kwa wepesi mkubwa sana. Bella akapatwa na mshtuko mkubwa baada ya mlio ule wa risasi kusikika. Aliduaa kwa muda na sekunde hizo hizo ndizo alizokuwa anahitaji sana Devota. Akainua ndoo ambayo ilikuwa iko na rangi iliyokuwa imeganda, akampiga nayo Bella mkononi, akapepesuka na kuweka mkono mmoja ukutani. Kabla hajageuka Devota alikuwa ameshafika na kumtandika teke zito, akaanguka chini. Na kitu cha kwanza alichokuwa Devota ilikuwa ni bastola. Bella, why are you so stupid? Nimekuja hapo kusaidia wewe na familia yako. Kwa nini sasa hutaki kunisikiliza? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa? Akauliza Devota. Bella alikuwa yuko chini akitetemeka. Devota, tafadhali usiwachukue watoto wangu, akasema Bella akilia. You fool, mpumbavu wewe. Nataka kusaidia Bella. Sina nia mbaya na watoto wako. Ninawapenda kama watoto wangu na ndio maana niko hapa. Tafadhali hebu inuka twende tukawachukua watoto hapa tuondoke mahali hapa. Akasema Devota. Devota, tafadhali usiwachukue watoto. Eh? Usichukue watoto wangu Devota, niko chini ya miguu yako. Inuka, akafoka Devota. Devota, kuliko kukuona ukiwa unawachukua watoto wangu niko tayari uniue. Niue sasa hivi Devota, kisha uwachukue watoto wangu uwafanye unachokitaka. Akasema Bella akilia. Devota akatazama na kuvuta pumzi ndefu, akamrushia Bella bastola. Take the gun, kill me if you want. Alimwambia kwamba chukua bastola niue kama nataka. Akasema Devota na Bella akabaki akiwa anashangaa. Simama, akasema Devota na Bella akasimama. Sina nia mbaya na wewe Bella. Sijaja hapa kuja kukuzuru wewe na nao wanao. Nawapenda sana na niko hapa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Naomba uniamini Bella. Ninataka kuweza kuwasaidia, lakini kama hamtaki msaada wangu fine. Nitaondoka, lakini msinilaumu kwamba sikuweza kuwaonya. Mko tayari wasaidie au mnasubiri tu waje kuchukuliwa? Akauliza Devota, lakini Bella alikuwa yuko kimya. Nijibu Bella, kama mnataka msaada wangu au kama hamtaki niondoke zangu. Akasema Devota. Bado Bella alikuwa akitetemeka tu mikono. Alishindwa aseme nini. Fine. Hamtaki msaada wangu naondoka, lakini kitakachowakuta msinilaumu. Akasema Devota na kushika kitasa cha mlango akafungua. Wait, akasema Bella. Tafadhali niweke wazi Devota, nini hasa kinachoendelea? Nani ambaye anataka kuwachukua watoto wangu? Nieleze tafadhali nielewe. Bella, nimekuwa rafiki yenu kwa muda mrefu sana. Nimekuwa nikija hapa kwenu mara kwa mara na watoto wenu, ninawapenda sana. Kitu gani ambacho kinachokufanya uwe na wasiwasi na mimi leo? Eh? Akauliza Devota. Bella akavuta pumzi ndefu na kusema, nilipokwenda chumbani niliwasiliana na Kaiser kupitia namba ya siri alizonipatia nimpigie endapo kama kuna dharura. Nikampata na kumuelekeza kama nimefika hapa na unataka kunichukua mimi na watoto. Akanieleza kwamba na kunionya kwamba nisikupe nafasi ya kuwachukua watoto. Wewe na Kaiser mmekuwa ni watu wa karibu kwa muda mrefu sana. Wewe ndio ambaye ni mkuu wake wa kazi. Nini kimetokea hadi Kaiser anipe onyo kama lile? Nieleze tafadhali kila kitu. Kama kweli umekuja kwa lengo la kuja kutusaidia mimi na wanangu, nieleze kila kitu bila kunificha. Akasema Bella. Devota akamtazama na kusema, Bella, kuna jambo kubwa ambalo linaendelea katika idara yetu ambalo limezua tofauti kubwa kati yangu na Kaiser. Kwa ufupi tu ni kwamba siko tena katika idara ile ya asili ya mambo ya ndani ya nchi, na hivi sasa wananitafuta, na ndio maana Kaiser amekuonya kwamba usinipe nafasi ya kuwasaidia, akiamini kwamba labda lengo langu ni kuwazuru watoto. Sina nia hiyo Bella, na ndio maana niko tayari kabisa kuacha na kuondoka zangu endapo kama hamtahitaji msaada wangu tena. Kitu ninachotaka ukifahamu ni kwamba kuna watu ambao wanapanga mipango ya kuja kuwachukua hapa wewe pamoja na wanao. Akasema Devota. Devota, hicho ndicho ninachotaka ukifahamu. Watu ni akina nani na kwa nini wanataka kuja kuwachukua watoto wangu? Akauliza Bella. Bella, hiyo ni hadithi ndefu na inahitaji muda wa kutosha kuelezea. Tafadhali fanya maamuzi kama unataka niwasaidie, na kama hutaki msaada wangu mimi niondoke zangu. Akasema Devota. Bella alibaki amesimama akiwa anatafakari. Bella, muda unakimbia, fanya maamuzi. Ni wewe mwenye kufahamu uchungu wa watoto na si Kaiser. Hivyo wewe ndiye ambaye unapaswa kufanya maamuzi ya usalama wao. Ninakupa sekunde 10 tu za kufanya maamuzi. Akasema Devota, na Bella alikuwa na hema haraka haraka. Sekunde 10 zimekwisha na umeshindwa kufanya maamuzi. Mimi naondoka. Lakini kitakachotokea msinilaumu kwamba sikuwaonya. Akasema Devota na kuanza kupiga tu. Devota subiri, akasema Bella. Bella, please don't waste my time. Fanya maamuzi, akafoka Devota. Please help us. Akasema Bella kwamba tafadhali tusaidie. Are you sure? Akauliza Devota. Tafadhali tusaidie Devota. Usiache wanangu wakatekwa na watu wabaya. Kama unaweza kutusaidia tafadhali mfanye hivyo. Akasema Bella huku macho yake yakiwa na machozi. Wako wapi watoto? Haraka sana twende tukawaandae. Akasema Devota na kumfuata Bella wakaingia katika chumba chao cha kulala. What a beautiful angels. Akasema malaika wa aina gani? Alisema Devota na kutabasamu alipoona watoto wale wakiwa wamelala katika kitanda chao. Bella akamuelekeza mlezi wao awaandae watoto kwa ajili ya safari. Devota, unatupeleka wapi ukitutoa hapa? Akauliza Bella. Somewhere safe. Akimaanisha kama mahali fulani ambako ni salama, akajibu Devota. Wakati watoto wakiendelea kuandaliwa, Devota akasikia kama vishindo vya mtu. Bella, kuna watu wangapi mnaishi ndani? Akauliza.
Ni sisi tu ambao unaotuona hapa na Kaiser, hakuna mwingine, akajibu Bella. Fungua mlango, chungulia nje kama kuna mtu yote yule, akasema Devota na kuchomoa bastola yake. Bella akaonyesha wasiwasi. Bella, fungua mlango, angalia kama kuna mtu hapo nje. Nje ya mlango, akasema Devota. Kwa woga Bella akawa ameenda mlangoni na kunyonga kitasa, mlango kafunguka, akajikuta akiwa amesukumwa akaanguka chini na watu watatu wakarukia ndani. Devota alikuwa ni mwepesi sana, mara tu Bella alipokuwa amesukumwa akaanguka chini tayari alikwisha rukia katika kitanda na kumnyakua mtoto mmoja akamweka kifuani kwake na kumwelekezea bastola kichwani. Devota, weka silaha yako chini tafadhali, akaamuru mmoja wa wale jamaa. Ayubu, wewe ni mtu mdogo sana kunipa mimi amri, akasema Devota. Devota, ninakuamuru kwa mara nyingine tena, weka silaha yako chini, mlaze mtoto kitandani. I have orders to shoot you, akasema Ayubu akiwa amekunja sura kuonesha hana masiara. Kama una Ayubu, you won't shoot me. Najua mmetumwa na Kaiser, lakini hata yeye mwenyewe hatakubali kuona watoto wake wakiwa wameuawa. Kabla hujaizinga bastola yako kunipiga risasi, watoto hao wawili ambao Kaiser amewahangaikia kuwapata watakuwa wameshakufa tayari. Kwa nini tuwaue malaika hawa? Niko hapa kuokoa maisha yao na si kuweza kuwazuru, hivyo wekeni silaha zenu chini na mniache niendelee na zoezi langu la kuweza kuwaokoa watoto hawa, akasema Devota. Devota, tafadhali naomba uweke silaha chini na umlaze mtoto huyo kitandani, akasema Ayubu. Ayubu, ninawapa wewe na wenzako sekunde 10 kuweka silaha zenu chini, ama sivyo watoto hao watakufa. 1. Akaanza kuhesabu Devota. 2. Devota, please don't kill my children, akalia Bella akiomba kwamba asiue watoto wake aliyekuwa amesimama mlangoni. 3. Akasema Devota. Ayubu na wenzake wakajipanga vyema kabisa. 4. Akasema Devota. 5. Devota akaendelea kuhesabu. Bella akakurupuka na kwenda kusimama kati kati ya Devota na wale jamaa ambao walikuwa wametumwa na Kaiser. Tafadhali wekeni silaha zenu chini. Devota hayuko hapo kuizuru familia yangu. She is here to help us. Sikia ninachokisema. Na muweke chini silaha zenu haraka sana, akasema Bella. Mama tafadhali, hebu sogea pembeni tupe nafasi ya kuweza kutekeleza maagizo, akasema Ayubu. Ninyi na wewe aliyowatuma mfahamu chochote kile. Devota hana tatizo lolote, she is here to help us. Tafadhali hebu naombeni muweke silaha zenu chini na muondoke hapa haraka sana, akafoka Devota. Mama sogea pembeni tafadhali, usitulazimishe, akasema Ayubu, lakini Bella akamkatisha kwa ukali. Kama mnataka kumpiga risasi Devota, anzeni kwanza na mimi, akasema Bella akimkaribia Devota. Akainyakua simu yake ambayo ilikuwa iko mezani na kwa haraka akampigia Kaiser. Bella, vijana wangu wamefika hapo nyumbani tayari? Akauliza Kaiser baada ya kupokea simu. Kaiser, waambie watu wako waweke silaha zao chini na waondoke haraka sana ndani mara hapa. Kwa nini Bella? Nimewatuma waje kumdhibiti Devota na kuwanusuru watu wetu, akasema Kaiser. Devota hana tatizo kama unavyodai. She's here to help us. She's here to save our family, akasema Bella kwa kilia. Bella, sikuelewi unamaanisha nini? Nimekueleza Devota ni mtu hatari sana. Tafadhali waache vijana wangu wafanye kazi yao niliyokuwa nimewatuma. Nahitaji sana kumpata Devota. Kaiser, hali ya humu ndani ni mbaya na watu wangu wapo katika hatari kubwa sana. Watu wameelekezana bastola na muda wote ule wanaweza wakashambuliana, na waathirika wakubwa watakuwa ni watoto wangu. Tafadhali Kaiser, hebu naomba uamuru watu wako waweke silaha zao chini. Hivi tunavyozungumza kuna bastola katika kichwa cha mtoto wangu na muda wote ule anaweza akapigwa risasi. Litazame hili jambo tafadhali, akasema Bella. Damn. Akasema Kaiser kuwasiliana na kumtaka Bella ampe simu Ayubu azungumze naye. Zungumza na mkuu wako hapa, akasema Bella, na Ayubu akachukua ile simu akazungumza na Kaiser, kisha akampa simu Bella na kuwageukia wenzake. Stand down. Ayubu akawaelekeza wenzake kwamba washushe silaha na wote wakashusha silaha zao chini. Nyote mtaendelea kukaa ndani ya chumba hiki, hakuna atakayeruhusiwa kutoka nje ya chumba hiki. Yeyote atakayethubutu atapigwa risasi bila huruma. Hayo ni maelekezo kutoka kiongozi wetu, akasema Ayubu. Kuna watu wanataka kuja kuwachukua watoto hawa, lazima tuwatoe hapa kwa usalama wao, akasema Devota. Nimesema hivi, hakuna anayeruhusiwa kutoka ndani ya chumba hiki bila sababu. Kwa yeyote atakayepuuza agizo hili, tutampiga risasi, hivyo endelee kukaa humu ndani. Yeyote atakayekuja hapa kwa lengo hilo la kuwachukua watoto atatukuta hapa, tutapambana naye, akasema Ayubu na kuwaelekeza vijana wake watoke nje na kufunga mlango. Watu wawili wakabakia mlangoni pale wakiwa wanalinda kuhakikisha kwamba hakuna anayetoka ndani ya kile chumba. Wengine wakajipanga sehemu mbalimbali za nyumba ile kuhakikisha kwamba hakuna anayeingia wala kutoka. Bella aliwachukua wanaye akawakumbatia, machozi yalikuwa akimtoka. Bella, kwa nini kuniambia kama kuna watu ambao wametumwa na Kaiser kuja kunikamata? Akauliza Devota. Nisamehe Devota, huu ulikuwa ni mpango wa Kaiser, lakini niliamini kwamba tungewahi kuondoka hapa kabla ya watu hawa aliokuwa amewatuma hawajafika, akasema Bella. Do you trust me? Akauliza Devota. I do, akajibu Bella. Ulipaswa kunieleza jambo hili haraka sana. Chukua simu na umjulishe mume wako, nahitaji kuonana naye, aje hapa nyumbani haraka sana.
Akasema Devota. Bella akachukua simu na kumpigia mume wake, akamjulisha kile kichwa kimetokea pale nyumbani. Bella, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umemwamini Devota na kusimama upande wake na kumtetea? Akauliza Kaiza kwa ukali sana. Kaiza, Devota hana tatizo lolote, she's here to save us. Sikiliza Bella, hufahamu Devota. Wewe ni mwanamke hatari sana na sitaki kabisa akae karibu na familia yangu. Bella, naomba nipe simu nizungumze na Kaiza. Akasema Devota na Bella akampa simu. Hello Kaiza. Akasema Devota. Devota, you are devil. Wewe ni shetani. Kitu gani ambacho unakitafuta kwa familia yangu na kuhakikisha kwamba hautatoka salama humo ndani? Akasema Kaiza. Sikiliza Kaiza, nakutaka uje hapa nyumbani kwako haraka sana. Nakusubiri hapa. Ninakuonya usijaribu kutaka kufanya mpango wote wa kutuma watu wako waje hapa kunikamata. Niko hapa na familia yako, na jaribio lolote la kutaka kunikamata litaweka familia yako katika hatari kubwa sana. Njoo haraka sana nyumbani kwako, nataka nizungumze na wewe. Akasema Devota na kukata simu. Mheshimiwa Rais, tayari nimefika hapa Kitalu mbili na subiri maelekezo yako. Kaiza alimjulisha rais baada ya kufika Kitalu mbili mahali alikoelekezwa kama mpeleke Olivia. Kuna mtu nimemtuma hapo, anakuja kumchukua Olivia. Anakuja kumchukua Olivia? Anampeleka wapi? Mbona bado naendelea kumhoji? Kaiza kauliza. Ninamhitaji mimi. Akajibu Dr. Evans kwa ukali kidogo. Vipi kuhusu babake? Agre Temba naendelea kumhifadhi pale pale mahali ambapo nilipokuwa nimekueleza hadi hapo nitakapokuwa nimetoa maelekezo mengine. Umeelewa Kaiza? Nimekuelewa mzee. Good. Vipi zoezi la kuwatafuta Devota pamoja na Matayo Murumbi limefikia wapi? Akauliza Dr. Evans. Kaiza kashtuka akabaki kimya. Kaiza, akaita Dr. Evans baada ya Kaiza kusema kuna mwelekeo mzuri sana na kuna taarifa zenye uhakika kabisa kwamba mahali alipo Devota. Tunaendelea kuweza kuzifanyia kazi taarifa hizo ili kuweza kujua kama zina ukweli wowote au tunaendelea kuzifanyia kazi taarifa hizo ili kujua kama zina ukweli wowote ule, na kisha tutafika mahali hapo kumchukua Devota. Kama Kaiza. Good. Nitafurahi sana nitakapokuwa nimepata taarifa za kupatikana kwa Devota na mwenzake. Kaiza, weka uzito mkubwa sana katika swala hilo. Mheshimiwa Rais, usiku huu hakuna kulala, msako unaendelea hadi tuhakikishe kwamba tunampata Devota. Akasema Kaiza na Dr. Evans akakata simu. Mpaka rais kuamua kumchukua Olivia akazungumza naye, ni wazi kabisa kama ameshapoteza kabisa imani na sisi. Na hisi ulisemea kwamba ataifunga idara hii endapo kama tutashindwa kupata taarifa muhimu kutoka kwa Olivia kuhusu kikundi cha kigaidi cha IS sasa unaelekea kutimia. Kitu pekee ambacho kitamfanya arudishe imani kwetu ni kwa kuweza kumpata Devota. Tayari nafahamu mahali alipo, hivyo sipaswi kabisa kupoteza nafasi ambayo ni muhimu sana kwangu. Nataka rais ani kwamba ninaweza kazi na nitaanzia kwa Devota, akawaza Kaiza. Baada ya kupita dakika 10 akawasili mtu ambaye kwa rais. Olivia akatolewa ndani akiwa amefungwa mfuko kichwani, akaingizwa katika buti la gari lile, kisha yule jamaa akaondoka naye. Mzee, tayari nimemchukua yule mtu, akasema yule jamaa akiwepo garini baada ya kumchukua Olivia. Safi sana, kwa nimekuelekeza usubiri maelekezo yangu, akasema Dr. Evans. Baada ya mjumbe yule wa rais kuondoka, Kaiza hakutaka kupoteza muda, akaingia katika gari lake na kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Imekuwaje Bella akamwamini Devota na hata kudiriki kumtetea eti hana tatizo, na amekwenda pale kuwakinga dhidi ya watu ambao wanataka kuiteka familia yangu? Yule mwanamke hapaswi kabisa kuaminiwa, ni muongo na muuaji. Laiti Bella angefahamu mambo ambayo Devota ameyafanya leo, asingethubutu kabisa kusimama na kumtetea. Akawaza Kaiza, ninamwamini sana Bella na lazima iwepo sababu ya yeye kuamua kuchukua upande wa Devota. Yawezekana ameamua kujiweka upande wake ili nipate nafasi ya kuweza kumpata Devota bila kutumia nguvu. Sasa nimeuelewa mchezo aliocheza Bella. Ana akili nyingi sana yule mwanamke, hadi akaweza kumwingia Devota na kumteka kiakili. Akawaza Kaiza na kutabasamu kwa mbali. Mwisho wa Devota umefika, kwani hataweza kutoka salama na ataeleza kila kitu. Alifanya makosa makubwa sana kuamua kujiunga na akina Olivia ambao wanatumiwa na kikundi cha IS. Namuonea huruma sana Devota kwa kile ambacho kitakachomkuta, lakini ameyataka yeye mwenyewe kwa kuweza kuchagua kushirikiana na magaidi. Na mbaya zaidi hata watu wetu ambao hawalali usiku na mchana kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Leo Kaiza. Simu ya Dr. Evans iliita na kumfanya ahisi baridi. Alizifahamu namba zile alizokuwa anaziona katika kioo cha simu yake. Ni namba alizokuwa amepigiwa na wale magaidi waliokuwa wamefanya shambulio katika hospitali ya Mtodola na kumteka mwanae. Mikono ilimtetemeka alipokuwa ameishika ile simu. Ee Mungu wangu, naomba ujasiri wa kulikabili hili jambo. Akaomba kimya kimya na kuipokea ile simu. Hello, akasema Dr. Nilikuahidi kukupigia baada ya dakika 30, muda umefika. Nataka kujua umetekeleza maelekezo yetu, akauliza yule jamaa. Naye nataka kabla sijawapa mtu mnaye, nataka kujua namna nitakavyoweza kumpata mwanangu, akasema Dr. Evans. Si rahisi kivyo kama unavyodhani Mheshimiwa Rais.
Mwanao utampata lakini kwa wakati ule tunaotaka sisi. Na kama utaendelea kutekeleza kile ambacho tutakuwa tunakuelekeza. Usihofu, bado tutakuwa na mazungumzo marefu tu mimi na wewe. Lakini kwa sasa apelekwe Mkumbila, mtaa wa Binti Kasimu. Nyuma ya soko la kuna msikiti. Na mbele kidogo ya msikiti kuna miembe mitatu hivi ambako kuna gari ambalo limeegeshwa hapo. Nataka Olivia aingizwe katika hilo gari. Gari litakalomleta Olivia mahala hapo, nataka awepo mtu mmoja pekee ndani. Tunafuatilia na kama tukiona kuna watu wawili ndani yake sana, kuwa makini sana wakati huu, akasema yule jamaa. Vipi kuhusu mwana Dr. Evans? Akataka kuuliza lakini tayari simu ishakatwa. Bastard, akasema Dr. Evans na kuitupa simu yake kitandani, akashika kiuno. Natamani nitume kikosi kikawasambaratisha hawa magaidi, lakini ninasita kufanya hivyo kwa sababu ya mwanangu tu, kwani anaumwa. Wameshika mpini wa jamaa, natakiwa kufanya kile wanachokitaka. Ngoja nitoe maelekezo Olivia apelekwe mahala walipokuwa wameelekeza wao. Akawaza Dr. Evans na kumpigia simu yule mtu ambaye alikuwa amemtuma kumchukua Olivia Kitarumbini, akampa maelekezo ya mahala kwa kumpeleka Olivia. Saa 3 zilizopita. Devota, umekosea sana kupishana na Matayo. Unataka kufahamu Matayo vyema kama unataka kufanya naye kazi. Hapendi kubishana. Hata kama kuna kitu ambacho unataka kumuelekeza, tafuta namna nzuri ya kuweza kumuelekeza na si kuanza kufanya kama unavyofanya wewe. Hata mimi sikufurahia kabisa namna ulivyokuwa unajibizana naye. Ni kipindi kile Ruby alikuwa anamwambia Devota mara tu alipomaliza kuzungumza na Matayo simuni. Devota akamtazama na kuuliza, umefanya kazi na Matayo kwa muda gani? Nimekuwa nikifanya kazi na Matayo kwa muda mrefu sasa. Kwa nini umeuliza? Unaonekana mtiifu sana kwake, na ndio maana umeweza kufanya naye kazi muda mrefu. Mimi sijazoea kupewa amri kama alivyokuwa amefanya, akasema Devota na kunyamaza baada ya kuhisi mtetemeko katika mkono wake wa kushoto. Excuse me, akasema Devota na kutoka kaelekea bafuni akavua ile glove ambayo amekuwa akivaa mkononi. Devota hakuwa na vidole viwili katika mkono wake wa kushoto, hivyo basi huvaa glove maalum ambayo imewekwa kidole cha bandia na kumfanya aonekanike ana vidole vilivyokamilika. Kutoka ndani ya ile glove akatoa kidole kimoja akafungua na kutoa kitu fulani hivi mfano wa kadi ndogo, halafu akavaa tena ile glove na akatoka na kumfuata Ruby. Ruby, naweza kutumia simu yako? Akauliza Devota. Hii simu Matayo ameiweka maalum kwa ajili ya kuweza kuwasiliana sisi kwa sisi katika operation yetu na hatutaki kabisa kupiga namba tofauti zaidi ya ile ya Matayo au Goskoso tu. Nataka kumtafuta Saada. Huyu ndiye aliyetusaidia tukaweza kumuokoa Matayo, lakini mpaka sasa hivi hakuna anayejua mahali alipo, akasema Devota. Ruby akasita. Nisaidie Ruby. Saada ni mtu muhimu sana kwangu. Lengo langu ni kufahamu kama ni mzima na yuko wapi, akasema Devota, na Ruby akampatia ile simu akatoka na kwenda chooni. Simwamini huyu mwanamke. Anaonekana na jambo, hata ukimwona tu usoni mwake, macho yake yanaonyesha kwamba ana wasiwasi. Au amepatwa na wasiwasi baada ya kumweleza kwamba alifanya kosa kubishana na Matayo. Nahisi hivyo kwa sababu alionyesha kupata mshtuko wakati tukiwa tunazungumzia swala hilo. Anataka kuwasiliana na nani huyo? Ni kweli kwamba anataka kuwasiliana na huyo mtu wake kujua mahali alipo? Kama kweli anataka kuwasiliana na huyo mtu wake, kwa nini amekwenda kujificha chooni? Hapo kuna kitu ambacho anakificha huyo. Akawaza Ruby na kuinuka akanyata kumfuata Devota kule chooni. Devota akaingia chooni akajifungia na kufungua ile simu ya Ruby, akaweka ile kadi ndogo ambayo alikuwa ameitoa katika glove yake, kisha akawasha simu na ujumbe ukawa umeingia katika simu ile akausoma. Kilichoandikwa katika ujumbe ule ilikuwa ni namba ambazo alikuwa anazihitaji kuwasiliana nazo. Devota akapiga simu katika zile namba alizokuwa ametumiwa. Hello, akasema Devota. Your identification number please. Ikasema sauti ya mwanamke kusema taja namba yako ya utambulisho. Bravo 15E 361A, akasema Devota. Thank you Devota, wait for 3 seconds. Ikasema kwamba asante Devota, subiria kwa sekunde 3. Ikasema sauti ya yule mwanamke. Nilijua tu kwamba unaoka unatudanganya. Ngoja niendelee kusikiliza nijue anayewasiliana ni nani. Akawaza Ruby ambaye alikuwa amesimama mlangoni akisikiliza kila alichokuwa anakizungumza Devota. Devota, ikasikia sauti upande wa pili. Hello, Dr. Jonathan, akasema Devota. Nahitaji kuonana na wewe usiku huu, akasema Dr. Jonathan. Kuna nini Dr. Jonathan? Akauliza Devota. Ninakusubiri ofisini kwangu, fika haraka sana, akasema Dr. Jonathan. Sawa, ninakuja hapo balozini muda. Devota akashtuka baada ya kuhisi kuna mtu ambaye alikuwa mlangoni. Akasogea mlangoni na kufungua, akachungulia na hakuona mtu, akaufunga tena ule mlango. Dr. Nasari, nitakuja hapo muda sio mrefu, akasema Devota na kukata simu, akaichomoa ile kadi.
She was listening to me. Akawaza Devota kwamba alikuwa ananisikiliza huyo. Akarejesha ile kadi ndogo katika kile kidole ndani ya glovu, halafu akajitazama katika kioo. She's such a pretty lady but she's forcing my hand. Akawaza Devota kwamba ni binti mzuri sana lakini analazimisha mkono wangu. Na kuikunja sura yake, halafu akatoka mle bafuni akarejea chumbani alikokuwa Ruby na kumrejesha simu yake. Umefanikiwa kumpata ambaye ulikuwa unamtafuta? Akauliza Ruby, na Devota akawa yupo kimya kwa muda alafu akasema, Ruby, mimi unanionaje? Akauliza Devota. Kwa nini unaniuliza hivyo Devota? Just answer me Ruby, akasema Devota. Na kuona wa kawaida tu, akajibu Ruby akiendelea na kazi yake tu katika kompyuta. Umekosea sana Ruby. Mimi si kwa kawaida kama unavyodhani. Mimi ni binadamu lakini waweza kuniita binadamu mashine. Unionapo hapa na jicho moja tu linalofanya kazi, lakini wengi walifahamu hilo jicho. Mwili wangu uliwahi kuharibiwa vibaya sana kwa bomu na nilifanyia operation zaidi ya 38 hadi mwili wangu ukawa hivi unavyoona leo. Ninaposema kwamba nina tofauti na wanadamu wengine namaanisha hivyo. Nikupe mfano mdogo tu kwamba ninao uwezo mkubwa sana wa kuweza kusikia kuliko uwezo wa mwanadamu wa kawaida. Ninaweza kusikia taswira zikipita, kitu ambacho katika hali ya kawaida hakiwezekani. Nilitengenezwa hivi kwa sababu maalum, na ndio maana ninasema kwamba mimi ni binadamu mashine. Akanyamaza na kumtazama Ruby ambaye alionekana kuwa na wasiwasi. Nilipokuwa maliwatoni, nilikusikia ukiwa umejibanza mlangoni kunisikia nilichokuwa nikizungumza. Sikufurahishwa na kitendo kile. Kwa nini ukanifuatilia na kunisikiliza mazungumzo yangu? Akauliza Devota. Hapana, sijakufuatia Devota, akasema Ruby, na Devota akamnasa kofi kali ambalo lilimbabatiza Ruby. Kabla hata hajakaa sawa akapigwa teke kali ambalo likampeleka hadi chini. Devota akachukua bastola ambayo ilikuwa juu ya meza. Ulikuwa na wasiwasi na mimi eh? Unataka kufahamu nafanya nini, si ndio? Ulikosea sana. Umejitafutia kifo chako wewe mwenyewe. I'm sorry Ruby, akasema Devota na kuizinga bastola akaachia risasi tatu zilizompata Devota. Akachukua simu ya Devota pamoja na kompyuta yake akaviweka katika mkoba wake na kutoka. Alijaribu kufungua geti akashindwa, kwani alikuwa anahitaji namba maalum za kuweza kufungulia ambazo hakuzifahamu. Akarejea ndani akachukua kiti na kukiweka ukutani. Akaruka na kushika kingo za ukuta akapanda na kujirusha nje. Akabaki pale chini akigumia tu kwa maumivu makali kwelikweli sehemu ile ya bega ambayo alikuwa na jeraha la risasi. Akapeleka mkono akahisi majimaji, jeraha lilikuwa linatoa damu. Akainuka na kuanza kupiga hatua za haraka haraka, kisha akaandika namba fulani hivi katika simu ile ya Ruby na kupiga. Anthony, naomba uje mara moja hapa unichukue, nimekwama sehemu fulani hivi, akasema Devota akimpigia dereva taxi ambaye humtumia katika manunuzi ya vitu mbalimbali. Akamwelekeza sehemu ya kumkuta. Natakiwa kuwahi kumuokoa Bella pamoja na wanaye kabla Mathayo Murumbi hajafika hapo na kuwachukua. Japokuwa sijamueleza mahala wanakoishi, lakini naamini kabisa lazima atatafuta mbinu nyingine hadi atapafahamu. Yule jamaa ana macho ya kikatili mno, anaweza akawachinja wale watoto, akawaza Devota. Licha kwamba sitaki watoto wale wapate msukosuko kutoka kwa Mathayo, lakini pia nahitaji kutumia jambo hili kama njia ya kuweza kunikutanisha tena na Kaiza. Nahitaji tena kujenga mahusiano kati yangu mimi na yeye ili niweze kumpata Olivia. Kaiza amechukua nafasi yangu na ndiye anayeaminiwa na rais hivi sasa, na kikubwa zaidi anafahamu alipo Olivia, hivyo basi lazima nitafute namna ya kuwa karibu naye na kumfanya niamini, akawaza Devota. Mossad wana nini hadi wataki kuonana na mimi usiku? Haijawahi kutokea nikaitwa usiku namna hii, lazima tu litakuwa ni swala muhimu sana na la dharura mno. Ngoja nikawasikilize, akawaza Devota. Hey, kumbe Devota anafanya kazi Mossad. Kumbuka Mossad, msikilizaji, ndio shirika la kijasusi la nchini Israel, na ndio wale ambao kuna washikaji wawili wamekuja huku kuja kumtafuta Olivia. Devota bado ana nia ya dhati kabisa ya kumpata Olivia, lakini kumbuka hao Mossad ndio ambao wako na Edgar Kaka. Je, Devota atapata kujua siri ya kwamba Edgar Kaka yuko hai au je anaijua? Basi endelea kufuatia kwa uzuri kabisa kujua ilikuwaje. Gari jeusi aina ya BMW ilifika katika soko la Mifenesi katika mtaa wa Binti Kasim likapunguza mwendo. Naliona gari moja linakaribia sokoni na wasiwasi ndilo ambalo linalomleta Olivia, akasema jamaa mmoja ambaye alikuwa na redio ndogo hivi ya mawasiliano akiwa yuko juu ya mti mkubwa wa mwembe. Basi unaweza ukatazama ndani kuna watu wangapi? Akauliza mtu mwingine. Nakaribia kufika hapa nilipo, nitaangalia tu na kuwajulisha, akasema basi. Gari lile ambalo lilikuwa linakwenda taratibu sana lilifika katika ule mwembe ambao alikuwa amejificha Abbas. Akajitahidi kuweza kuchungulia ndani kwa kutumia hadubini yake ndogo ambayo alikuwa nayo. Abbas, unaona chochote kile?
Idrisa, gari lina vioo vyeusi kiasi kwamba ni vigumu kabisa kuona ndani, akajibu Abbas. Gari lile likawa limepita kuelekea uelekeo wa msikitini. Amefika msikitini, akasema Isa ambaye alikuwa amejificha katika pembe moja hivi ya ukuta ambao kumezunguka msikiti. Unaweza kuona ndani kuna watu wangapi? Akauliza Idrisa. Namuona dereva peke yake, sioni mtu mwingine, akajibu Isa. Gari likaupita msikiti likaelekea katika miembe mitatu ambayo kuna gari ambalo lilikuwa limeegeshwa pale. Anakaribia miembe mitatu. Mlioko eneo hilo hakikisheni kwamba mtu anayeshushwa ni Olivia. Idrisa mkuu wa operesheni ile akasema. Gari likawa limefika katika miembe mitatu na likaegeshwa nyuma ya gari moja ambalo lilikuwa limeegeshwa pale. Baada ya dakika mbili mlango wa dereva ukawa umefunguliwa, akashuka jamaa mmoja na kwenda kufungua boti la gari. Muda wote alikuwa anaangaliwa na watu waliokuwa wamejificha sehemu mbalimbali za eneo lile, na mara tu alipofungua buti la gari wakatokea watu watano na kumtaka dereva wa gari lile kusogea pembeni. Wakamtoa mtu ambaye alikuwa yuko ndani ya buti akiwa amefunikwa mfuko kichwani. Wakamvua ule mfuko na kumulika mmoja wao, akatoa picha na kufananisha, akatikisa kichwa kuelekeza wenzake kwamba yule alikuwa ni Olivia. Haraka haraka wakamshusha kutoka katika ile gari na kumpakia katika gari lao na kumwamuru dereva yule kuondoka haraka sana eneo lile. Alifuatia alipokuwa ameondoka kabisa, ndipo gari nyingine nne zilizokuwa zimefichwa maeneo yale zikajitokeza, na wale waliokuwa wamejificha sehemu mbalimbali wakajitokeza, wakaingia katika magari na kuliweka katikati gari lile ambalo alikuwa ameweka Olivia akaondoka. Idrisa kiongozi wa operation ile akampigia simu Fadi mkuu wao. Fadi, tayari tumempata Olivia, akasema Idrisa. Kazi nzuri sana Idrisa. Hakuna tatizo lolote lilotokea? Akauliza Fadi. Hakuwa na tatizo lolote lile. Rais ametekeleza kila kitu kama nilivyomwagiza, akajibu Idris. Sawa, tunawasubiri. Chukueni tahadhari kuhakikisha kwamba Olivia hajawekwa kitu chochote kile kitakachomwezesha kuweza kumfuatilia na kujua mahali alipo, akasema Fadi. Tayari tumekwishamchunguza na hatujapata kitu chochote kile alichofungwa, akajibu Idrisa. Baada ya kuzungumza na Idrisa, Fahad akampigia simu Dr. Evans. Umeanza vyema kwa kutekeleza kile ambacho tulichokuwa tumekuelekeza. Tumempata Olivia na mwanao ana nafasi kubwa sana kuendelea kuwa hai. Mmekwisha pata mlichokuwa mnakihitaji. Naombeni mnipatie mwanangu, akajibu Dr. Evans. Tunakwenda taratibu Mheshimiwa Rais. Utampata mwanao lakini si rahisi namna hiyo. Endelea kututegea tu sikio, nitakuja kuzungumza na wewe tena, lakini narudia tena kukuonya. Endelea kuwa mkimya na jambo hili ulifahamu wewe peke yako, akasema Fahad na kukata simu kwa akiwa anatabasamu na kupiga simu kwa Habiba Jawad. Fadi, habari za huko? Akauliza Habiba Jawad. Huku ni kwema tu Habiba, tunaendelea vizuri. Kuna taarifa gani Fahadi? Nazo taarifa njema kwamba tumefanya shambulio usiku huu katika hospitali kuu ya Mtodola na tayari tunao Koreta mtoto wa rais pamoja na Olivia Temba, akasema Fahadi. Hizo ni taarifa nzuri sana Fahadi. Hongereni mno kwa kazi hii kubwa. Huu ni ushindi mkubwa sana, akasema Habiba. Mama, ninawataka msiwe na hofu kabisa, tutampata Edgar muda si mrefu sana. Kwa sasa kinachoendelea ni kumtibu mtoto wa rais, kwani hali yake sio nzuri kabisa. Kisha tutazungumza na rais kumtaka atuoneshe mahali alipo Edgar. Kwa sasa tumembana kwenye kona na atatuelekeza kila kitu tunachokitaka, kwa kuwa tayari tunaye mwanae, hana ujanja kabisa. Tuanze maandalizi ya kuweza kumpokea Edgar kwa sababu uhakika wa kumpata ni mkubwa sana, akasema Fahadi. Fahadi, nataka nikuombe kitu kimoja. Tafadhali usimue Olivia kama ulivyokuelekezwa na Khalid na Ndwani. Mhoji taratibu ufahamu ukweli sababu ya kutekwa kwake. Siamini kama kweli eti anatumiwa na serikali ya Tanzania kuchota siri zetu. Jambo lingine ambalo napaswa kulifahamu ni kwamba Self anampenda sana Olivia. Endapo kama akipatikana na akijua kwamba mwanamke ampendaye tumemuua, hata furahia hata kidogo. Olivia amemfanyia Seif mambo mengi, hivyo basi mhoji taratibu kujua ukweli. Nisikilize mimi na si Khalid. Umenisikia Fahadi? Akauliza Habiba. Ndio mama Habiba, nimekuelewa na nitafanya kama ulivyoelekeza. Asante sana. Nawatakia kila la heri katika kufanikisha mpango huu. Nijulishe tafadhali kila kinachoendelea ili na sisi tuweze kujiandaa, akasema Habiba na kuagana na Fahadi. Sasa uhakika wa kuweza kumpata mwanangu Seif ni mkubwa sana. Kama tayari mfanikiwa kuweza kumpata mtoto wa rais pamoja na Olivia, basi muda si mrefu Seif atapatikana. Tunatakiwa kuanza maandalizi mara moja ya kumpokea Seif. Sijui kwamba nitafanya sherehe gani kwa kumwona tena mwanangu, akawaza Habiba na kumpigia simu Saidi Omari. Akampa taarifa zile, halafu akampigia simu Khalid Radwan akamjulisha kuhusu taarifa zile alizokuwa amepokea kutoka kwa Fahadi. Hizo ni habari njema sana Habiba. Nilijua tu njia pekee ya kumpata Seif ni kwa kumshikilia mtoto wa rais, na sasa atatuelekeza mahali aliko Seif.
Nimefurahi pia kusikia kwamba na yule msaliti Olivia amepatikana. Ametufanyia jambo baya sana na mpaka sasa hivi hatufahamu ni mambo mangapi ambayo ameeleza serikali ya Tanzania kuhusu sisi. Kitakachompata kitakuwa ni fundisho kwa wengine wenye tabia kama hii ya usaliti. Wakati mwingine Habiba, usiwaamini watu kwa haraka kama ambavyo ulikuwa umefanya kwa Olivia. Hakupaswa kabisa kufahamu chochote kuhusu sisi. Kwa kuwa amepatikana, adhabu yake ni kumuondoa kichwa, akasema Khalid. Khalid, nilimwamini Olivia kwa kuwa ni mtu mwenye msaada mkubwa sana kwetu. Bila tusingefika hapa tulipofika. Ni kwa sababu yake Saif hakupoteza maisha alipokuwa amewekewa sumu. Ni kwa sababu yake yetu na wake kwamba leo Saif yuko hai. Hatupaswi kabisa kuamini kwa haraka hivyo kwamba Olivia alikuwa anatumiwa na serikali. Tunatakiwa kuweza kumhoji taratibu kuupata ukweli, na ndivyo kama Fahad. Olivia tumetokana mbali na ninamfahamu vyema na sina hakika kama anaweza kuwa anatumiwa na serikali kuweza kutuchunguza kama anavyodai. Ushauri wangu ni kumfanyia mahojiano na kumchunguza kama kweli anatumiwa na serikali kutuchunguza. Tukijiridhisha kama kweli anatumiwa, basi nitaridhia auawe, lakini endapo kama hatutagundua chochote kile kuhusu kutumiwa na serikali, Olivia bado ni mtu muhimu sana kwetu, akasema Habiba. Habiba, mimi sijawahi kabisa kukutana na Olivia, hivyo siwezi kubishana na wewe. Kama unahisi Olivia hawezi kuwa msaliti, ufanyike uchunguzi kama ulivyoelekeza, na endapo kama watu wetu wakijiridhisha kwamba hana mahusiano na serikali, mimi sina tatizo naye kabisa. Lakini nina uhakika kabisa mkubwa kwamba amekuwa akitumiwa na serikali, na naamini uchunguzi wa kina ukifanyika mtagundua hilo. Tukiweka pembeni hilo swala la Olivia, kuna jambo ambalo nataka lifanyike kwa haraka sana iwezekanavyo usiku wa leo. Nataka kuleta na Olivia waondolewe Tanzania. Nataka wapelekwe nchini Kenya ambako tunazo nyumba zetu kadhaa, wakahifadhiwe huko na kila kitu kitaendelea kutokea kule. Sitaki kabisa tuendeleze operation kutoka Dar es Salaam, kwani kuna uwezekano mkubwa akafahamu mahala walikofichwa Olivia na mtoto wa rais. Pale Dar es Salaam watabaki watu wachache. Rais atakapoelekeza mahala alipo Saif, watu wetu ambao watakuwa katika utayari watamchukua haraka sana kumpeleka nchini Kenya, na kutokea pale atasafirishwa kuja huku. Nitakapomaliza kuzungumza na wewe, nitampa maelekezo Rashid kule Kenya afanye maandalizi ya kuwapokea watu hao muhimu na kuhakikisha kwamba wanakuwa kwa salama. Habiba, huu ni ushindi mkubwa sana tumeupata. Tumehangaika sana kuingia Tanzania na kuijenga imani yetu, na Saif ni mtu pekee ambaye tulimjenga na kumtegemea sana kwa ajili ya kuweza kushika Tanzania, lakini likatokea hili jambo ambalo limetokea la kuweza kuvuruga mipango yetu yote. Kwa sasa baada ya kuwa naweka kumpata Saif, tunatakiwa kuendelea na mipango yetu ya kuhakikisha kwamba tunampata rais ambaye atakuwa na mahusiano na sisi, ambaye atatusaidia kuweza kujenga mtandao wetu. Tukifanikiwa kujenga mtandao wetu imara nchini Tanzania, tutakuwa tumeliteka bara zima la Afrika. Tanzania ni kioo cha Afrika, na tukifanikiwa kuweza kujiotesha pale na kusambaa kwenda katika nchi nyingine Afrika, ni jambo jepesi sana, akasema Khalid. Mawazo yako ni mazuri Khalid, hata mimi nakubaliana kabisa nayo kuhusu kuwahamisha Olivia na mtoto wa rais kuwapeleka nchini Kenya. Naamini kila kitu cha kuwawezesha kuweza kuhamisha watu kutoka huko Tanzania kwenda Kenya wanacho. Hivyo basi kama kuna uwezekano zoezi hilo lifanyike kabla hujapambazuka Afrika Mashariki. Kama kuna chochote kitahitajika kutoka kwangu, nijulisheni haraka sana, akasema Habiba. Kila kitu cha kuwawezesha kufanya hilo zoezi wanacho. Tumewekeza sana katika tawi letu la Nairobi, kwani ndio makao makuu kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, akasema Khalid. Kisha akaagana na Habiba akampigia simu Rashid ambaye ni mkuu wa IS tawi la Afrika Mashariki anaishi Mombasa. Rashid, kuna taarifa njema. Ile timu iliyokuwa imetuma kwenda Dar es Salaam wakishirikiana na wenzao waliokuwa wamekuta pale, wamefanikiwa kuwapata mtoto wa rais pamoja na yule mwanamke ambaye aliyetusaliti Olivia. Hii ni dalili njema kwamba tumekaribia kabisa kumpata Seif, akasema Khalid. Ah, Mungu ni mkubwa sana, akasema Rashid. Kufuatia ushindi huo mkubwa, na kutaka ufanye yafuatayo. Tuma boti haraka sana iende Dar es Salaam. Nataka Olivia na huyo mtoto wa rais wahamishiwe nchini Kenya. Kuendelea kuwaweka nchini Tanzania ni hatari, wanaweza kabisa wakagundulika mahali walipo, na tukiwapoteza tutakuwa tumeharibu operation nzima. Baada ya kuondoa Tanzania, kila kitu kitaendeshwa kutokea Kenya. Rashidi, narudia tena kukumbusha kwamba operation hii ni muhimu mno. Tunamhitaji Saif na tupo karibu sana kumpata, na uhakika kabisa kwamba inawezekana usiku wa leo au kesho tukafahamu mahali aliko. Nadhani umeelewa Rashidi, akasema Khalid. Nimekuelewa Khalid, kila kitu kitakamilika usiku wa leo, akasema Rashid. Naamini kila kitu mnacho cha kuwawezesha kuweza kukamilisha operation hii. Kama kutakuwa na tatizo au mtahitaji chochote kile, tujulisheni haraka sana, sawa? Khalid, kila kitu tunacho na kama tukihitaji chochote tutajulisha, akasema Rashid. Baada ya kuzungumza na Rashid nchini Kenya, Khalid akampigia simu Fahadi nchini Tanzania na kumjulisha kuhusu mpango wa kuhamisha Olivia na Coleta kuwapeleka nchini Kenya, na maandalizi yakaanza haraka sana.
Kaiza alifika nyumbani kwake na kuwakuta watu wake aliokuwa amewatuma kumchukua Devota wakiwa wamejipanga kuimarisha ulinzi kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote anayetoka au kuingia ndani ya nyumba ile. Devota bado yuko ndani? Kaiza akamuuliza Ayubu. Ndio mkuu, yumo ndani. Familia yangu pia imo ndani, wapo salama? Akauliza Kaiza kwa wasiwasi sana. Wote wako salama kabisa, akajibu Ayubu. Good. Nakwenda ndani, jiwekeni sawa, nikiwapa ishara mtavamia chumbani haraka sana na kumchukua Devota. Akasema Kaiza na kuelekea chumbani kwake, akafungua mlango na kuingia ndani, akawakuta Devota na Bella wakiwa wamekaa wanazungumza, wakionekanika hawana tatizo lote baina yao. Kaiza akawatizama. My love, karibu, akasema Bella akiinuka na kumfuata mume wake, akamshika mkono na kumketisha sofani. Macho ya Kaiza akaelekeza kwa Devota. You are such a devil. Hujatosheka na watu uliowaua hadi kuanza kuifuata familia yangu? Sikujua kama naloa kikatili kama hivi Devota. Watu wangu wamekosa nini hadi wafuate na kuhatarisha maisha yao? Huna hata huruma na hawa malaika ambao hawafahamu chochote kile? Akauliza Kaiza kwa ukali, lakini Devota hakumjibu kitu. Love, punguza hasira. Nasubiri Devota azungumze na wewe. Hayuko hapa kwa ubaya au kuhatarisha uhai wa watoto wetu. She's here to save us. Tafadhali hebu msikilize. Bella, kitu gani ambacho kwambia wewe mwanamke hadi ukaweza kumwamini? Huyu ni shetani, hana hata chembe moja ya huruma. She's not who you think she is. Usikubali hata kidogo akaingia ndani ya kichwa chako na kukupa maneno mazuri ukamwamini. She's enough, akasema Devota kwa ukali na kusimama. Kaiza naye akasimama. What? You want to kill me now? Akauliza Kaiza kwa ukali kwamba unataka kuniua? Love, relax, akasema Bella na kumpiga piga mbele mgongoni. We need to talk, Kaiza. Bella, give us a room. Take out the twins. Akasema Devota kwamba tunahitaji kuongea Kaiza. Bella, tuachie chumba na ondoka na mapacha. Akasema Devota. Bella na yule mtumishi wake wakabeba watoto wakawatoa nje ya kile chumba na kuacha Kaiza na Devota. Sit down, akasema Devota. No, I can't. Huna tena uwezo wa kuniambia chochote kile. Kama kuna chochote ambacho nataka kuniambia, make it quick na wala usidanganyike kwamba utatoka hapa salama. Ninakupa muda wa dakika 5 kuelezea kile ambacho nataka kunieleza. Akasema Kaiza. Look Kaiza, I'm not here to harm your family. Ninawapenda watoto wako na kamwe siwezi kabisa kuwazuru. Akasema Devota. So why are you here? Akauliza Kaiza kwa ukali sana. I'm here to save them, akajibu Devota. You are here to save my children, akasema Kaiza na kutoa kicheko kidogo. We Devota, unaweza kumwonea huruma mtu? Mambo uliyofanya leo hakuna mtu ambaye anaweza kukuamini tena. I don't trust you anymore. Nilikuwa nakuamini kuliko watu wote. Nilifuata kile ulichokueleza, lakini kwa yale ambayo umeyafanya leo, mauaji makubwa ya bila huruma, siwezi kabisa kukuamini tena. You have become a devil. I don't know you anymore. You are not Devota in you. Akasema Kaiza kwamba wewe ni shetani, sikuamini tena na sio Devota ninayemfahamu. I'm sorry for what happened today. Hata mimi inaniumiza sana kwa yale ambayo nilikuwa nimefanya, lakini ilikuwa ni lazima nifanye vile. I did that for a reason, akasema Devota. You betrayed us. Ulitusaliti. Sisi ni rafiki zako, ndugu zako, tumekuwa pamoja kwa muda mrefu, lakini umetusaliti. Umeua marafiki zako, umeua ndugu zako. Hakuna sababu ambayo inaweza kukufanya wewe ukamwaga damu nyingi vile. You are a killer, Devota. Akasema Kaiza kwa ukali akiwa anatazamana na Devota. Saada ambaye ulimchukua kusaidia katika mambo yako amejirusha kutoka gorofani na kufariki dunia kwa sababu yako. Huna chochote cha kuweza kunieleza Devota. Nina hasira na kila mmoja wetu ana hasira kali mno na wewe kwa mambo ambayo umeyafanya. Natamani hata hapa nitoe bastola langu nikuchakaze kwa risasi, akasema Kaiza. Devota akamtazama kisha akatoa bastola na kumpatia Kaiza. Take the gun, fanya kile ambacho kinaweza kukuondolea hasira ambazo ulizonazo juu yangu, akasema Devota na kusimama mbele ya Kaiza ambaye uso wake ulikuwa umekunjika kwa hasira. Akainua mkono ule ambao ulikuwa umeshika bastola akamnyoshia Devota. Shoot me, akasema Devota kwa ukali. Kaiza akaendelea kumtazama Devota kwa hasira huku akiwa na hema kwa kasi sana. Kaiza, don't you know how to shoot? Akimaanisha hujui jinsi ya kupiga risasi, akauliza Devota kwa ukali sana. Ai! Akasema Kaiza kwa hasira. Shoot me Kaiza, maliza hasira zako. Hii nafasi pekee umeipata na ukishindwa kuitumia hii nafasi hautapata nafasi nyingine tena ya kuniua. So let us end this. Acha tuishie hapa. Kill me now, akafoka Devota. Mara Kaiza akashusha mkono wake ambao ulikuwa na bastola na kujishika kiunoni. Umepata nafasi ya kuniua na kumaliza kabisa silaha zako, umeshindwa kuitumia na hautaipata tena. Sasa ni wakati wangu mimi, akasema Devota huku Kaiza akiwa anaendelea kumtazama kwa hasira sana. Devota, wewe ni shetani kabisa. Kaiza akataka kusema lakini Devota akamzuia. Stop Kaiza. Ni wakati wangu. Nilikupa nafasi ukashindwa kuitumia na sasa naomba unisikilize, akasema Devota, na Kaiza akatoa kitambaa na kufuta jasho ambalo lilikuwa limemjaa usoni.
Swali ni kwamba Devota ana jambo gani la kumwambia Kaiza mpaka amuelewe? Akasema kwamba alimpa nafasi ya kumua kashindwa, sasa atulie. Zamu ya Devota ndio imefika. Nini kilichotokea hapo msikilizaji? Huu ni mwisho wa sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli, Mpango wa Siri. Tutajua kilichoendelea katika sehemu ijayo. Nini itakuwa ni hatima ya Olivia, Edgar Kaka, Mathayo Mulumbi, Mossad, kitengo cha siri iko cha kuzuia magaidi nchini, Rais Dr. Evans na wengine wengi katika simulizi yetu wataishia wapi? Koreta vipi ile mtoto? Tumeambiwa kwamba hali yake ni mbaya na anatakiwa atibiwe, lakini kutibiwa ilikuwa ni baada ya kujua kwamba Edgar Kaka yuko wapi. Nini atafanya maamuzi? Olivia yupo katika hatihati ya kufa kutokana na Bwana Khalid kuwa na mashaka naye kwamba ni msaliti. Ilikuwaje? Walimuelewa? Tukutane katika sehemu ya 6 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Ciao.